Serikali kupitia katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho imeagiza kufanywa msako dhidi ya raia wa kigeni walio humu nchini kinyume cha sheria. Kulingana na Wizara ya Usalama wa Taifa, shughuli hiyo itatekelezwa na idara ya uhamiaji na huduma ya taifa ya polisi. Tupate taarifa hiyo na iliyotathminiwa.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho amesema idadi ya raia wa kigeni hasa kutoka nchini Pakistan wanaoingia humu nchini ni ya kutiliwa shaka, hatua inayosababisha kutekelezwa kwa msako. Aidha, Kibicho pia anasema kuwa tangu mwezi Juni hadi kufikia Septemba, Kenya imeshuhudia ongezeko la raia wa kigeni kupitia viwanja vya ndege vya kimataifa. Wengi wa raia hao wametoka Pakistan wakiwa na visa vya kusafiri kupitia Saudi Arabia, na kuna uwezekano mkubwa raia hao wa kigeni kuongeza msambao wa virusi vya korona hapa nchini. Katibu huyo alisema katika siku zijazo serikali itadhibiti usafiri wa raia wa kigeni kupitia humu nchini katika kiwango ambacho hakitahatarisha maslahi ya taifa hili. Hatua hiyo ya Wizara ya Usalama inajiri baada ya tetesi kuibuka kutokana na kushuhudiwa kwa raia wengi wa Pakistani katika mtaa wa Athi River. Wakazi wa mtaa wa Great Wall Garden Athi River katika kaunti ya Machakos walilalamikia idadi hiyo kubwa ya raia wa kigeni walioshukiwa kuwa wakimbizi kutoka nchi ya Afghanistan wanaotoroka utawala wa Taliban. Waliitaka serikali kuiga mfano wa nchi jirani ya Uganda na kueleza iwapo ilikubali kuwahifadhi wakimbizi hao. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.